Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Watu hawapatani na dhambi, lakini wakati wa kupoa, watu hawaogopi dhambi, wanaizoelea, wanaviona ni vitu vya kawaida. Mwingine anasema eti ni udhaifu wangu. Dhambi ni udhaifu? Nani kakwambia dhambi ni udhaifu? Dhambi ni dhambi, sio udhaifu. Dhambi ni dhambi na ni mbaya tu. Kwa hiyo wakati wa kupoa, hicho ni kiashiria dhambi za chini chini na za wazi, na wachungaji hawazishughulikii kwa ukali. Na sasa hivi kuna hii baraa, wapendwa wangu, baraa iliyopo unajua ni ipi? Najua siku za nyuma ilikuwa nzuri. Kanisa, kwa mfano tunaposema mtu alikuwa anatembea masaa 3 kwenda kanisani, maana yake hakuna kanisa lolote, si ndio? Mpaka masaa 3, si ndio? Lakini leo mdomo na pua kanisa, hapo kanisa. Sasa wakati ule hata ungelimtenga mtu ataenda wapi? Hamna pa kwenda. Maana kanisa eneo hili lote ni moja, si ndio wapendwa? Kwa hiyo inabidi atengeneze mambo ili arudishwe kama baada na kusudi la kwenda wapi. Lakini leo kwa vile yamejaa, ukimuia mkali hapa anabadilisha mlango, anahamia kwingine. Sasa na sisi wachungaji tunataka washirika, Kwa sababu fahari ya mfalme ni wingi wa nini? Wa watu. Unataka watu wengi. Matokeo yake tunapunguza misimamo. Mtanisamehe lakini. Mmeshanisamehe? Mmeshanisamehe mpaka hapo? Tunapunguza nini? Misimamo. Nimetanguliza mnisamehe. Niseme tunapunguza misimamo ili watu wasifanye nini? Wasiondoke. Hebu niwaulize swali. Ukiwa na umati wa watu lakini Yesu hana watu, na ukawa na watu wachache, si ndio? Yesu akawa na hao wachache, ni yupi ambaye atapata taji? Mwenye watu wachache, Yesu ana watu pale, kuliko huyu mwenye umati wa watu lakini Yesu hana mtu. Na sisi tumeitwa tumtengenezee watu Yesu wa kwenda kuurithi uzima, sio kukusanya watu wa kwako. Kwenye kitabu cha kanisa wamo, lakini kwenye kitabu cha uzima haifai na haisaidii. Turudi kwa wazee wetu hao. Kwa dhambi mlikuwa wakali, si ndio? Kwenye swala la dhambi, dhambi ilikuwa haina nafasi, ilikuwa haina nafasi dhambi, na kila mmoja aliogopa dhambi. Lakini leo watu hawaiogopi dhambi, wanaisogelea, wanaichezea. Na kwenye huduma hiyo, kanisa likipoa, wapendwa, kanisa likipoa, dhambi zinazagaa kama misi. Makanisani dhambi ovyo ovyo, tena za aina zote. Watu wanafichiana siri za dhambi. Nifae la jua, nikufae la mvua. Nifichie la kwangu na mimi nikufichie la kwako. Sasa ikikuta na mchungaji sio mkali sana kwa dhambi. Wachungaji wengine wanamlea mwongofu mpya eti mpaka miaka 5. Unajua, watu wanakuwa taratibu, unajua hawezi kuiacha yote siku moja, miaka 5. Hivi wewe umezaa litoto, ni wa mama. Litoto unalilisha mpaka miaka 10 unalifunga nini? Hilo ni litoto au ni baraka? Si ni mzigo huo? Ni mzigo. Huyo mtoto ni mtoto baraka au mtoto mzigo? Najua kuna washirika wengine mizigo tupu kanisani. Sio taji ya mchungaji. Paulo anasema taji yangu ni nyie. Si ndio? Yaani nyie ndio taji yangu. Sasa kuna watu wengine unawachunga lakini nakwambia mchungaji sio taji yako. Sio taji. Taji wakati anaenda jehanamu. Na wewe unalizializia tu na eti unakumba eti unalealea. Mimi nimemwambia siku hizi ndio nimekuwa mchungaji. Siku za nyuma. Kumbuka kijana mmoja alikuwa ameyakoroga huko, akaja nyumbani kwangu, amekaa anakunywa chai na mandazi.
Dhambi yake nikasikia imenitesa. Nikamwambia, wewe kijana, hapa kuna binti yangu, hapa kuna mke wangu. Hivi nakunywa chai na wewe na dhambi zako? Chai ilikuwa imefika katikati, nikamwambia stop. Andazi alikuwa jingine baada amelishikilia nalo, nikamwambia achia. Nikamwambia nenda ukatengeneze ndio utakunywa chai yangu. Alafu akaanza kulia. Lakini kahisi analilia chai na andazi. Alilii matengenezo kwamba najutia dhambi. Na mwingine alikuwa amechumbia mabinti mule, nikamsimamisha, nikasimamisha na mabinti aliyowahi kuwachumbia, mabinti 32. Hapo hapo nilimwambia nyanyuka, shika daftari lako la nosi, usisahau kalamu yako, ondoka. Wewe huko sio kuchumbia, ni uzinzi. Asubuhi anachumbia huyu, jioni anachumbia huyu, akiona mwenye mguu mnene anabadilisha huyu, anachumbia. Nikamwambia hakuna kitu hiyo. Nikamwambia ondoka, usirudi hapa. Mimi wengi. Sasa wengine walikuwa akizini tu. Wataona naanza kuuliza, mbona fulani simuoni? Wanajua, anajua tu. Anajua akishazini hapa sio pake. Nakumbuka mdada mwingine nikakutana naye, wewe mbona kanisani hauji siku hizi sikuoni? Ni naabudia mahali fulani. Sasa namuuliza ni naye, vipi huyu? Katukimbia lini? Akasema si unaona amebeba mtoto. Alishajua tu kwamba hapo TAG na wa design hii hawana nafasi. Nafasi anayo kwenye madhehebu mengine. Unaona? Na akienda huko wakijua ametoka TAG ni mzee kiongozi. Mimi hainipi shida. Hebu wachungaji wenzangu, sijui niseme kwa maneno yake, tumtengeneze Bwana kanisa. Hebu turudishe kanisa kwa Bwana. Tusilegeze misimamo, hebu tuikaze. Alafu na watu waielewe. Si ni wapendwa? Na watu waielewe, mpaka na mitaani waelewe misimamo ya kanisa letu. Unajua hata wasiosali kwetu wanaweza kaelewa misimamo yetu. Kwa sababu mimi nafahamu pale kwetu wasiosali kwetu wao wanaelewa misimamo yetu. Kabisa, wanaielewa. Wanaielewa kwamba pale TAG, si ndio? Sio kama haya makanisa mengine. Ukienda pale na uzinzi uzinzi haukai. Wanakutimua tena pale wao wanatimua. Mimi siwafundishi kutimua, ila ninalowaambia tumtengeneze Bwana kanisa. Tusifumbie dhambi macho na tusifanye ikawa nyepesi nyepesi. Tusipe wepesi wepesi. Dhambi ni mbaya, ni mbaya tu. Dhambi ni uasi tu. Dhambi haina nafasi kanisani. Kwa hiyo kanisa lililopoa linaridhia nini? Dhambi. Linaanza dhambi kuto kuzipa uzito, zinaanza kuonekana sio kitu kibaya sana. Tunamlea Mkristo mpaka miaka 5. Eti ni mwongofu mpya. Zezeta hilo, taira hilo unalolilea miaka 5, ni mwongofu mpya anaelewa miaka 5, eti hajaelewa sawa. Eti mtu hakomai kwa siku moja. Mbona mimi nilikomaa haraka? Ina maana Yesu anayeokoa leo sio Yesu wa wazee wetu hapo. Mbona dhambini watu walikuwa wanachomoka? Kuchomoka hivi, najua kuchomoka. Kuchomoka sio kutoka hivi kama kinyonga. Unatoka unajifikiria nitoke nisitoke. Toka sawa sawa. Hebu tuyarudishe makanisa kwa Bwana.